Ah, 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 eh.
Oya, oya, oya. Sopa tuheshimiane bwana. Hii sehemu ya biashara, sio kijiwe cha makelele. Sawa? Hapa sipo kliniki mimi.
Ah, mimi najua sio kosa lako. Wewe kwa sababu hauna mtoto na hujui utamu wa mtoto. Sawa? Yaani utamu wa mtoto ni kufanya mambo kama mtoto mdogo, ndio utamu wa mtoto. Umeona hii? Eh, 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 ah, huo ndio utamu wa mtoto.
Sasa utamu wa mtoto huo utaila. Huo utaila.
Hujui ladha ya mtoto. Hujui ladha ya mtoto.
Sawa.
Tafuta mwanamke mzalishe, utaelewa utamu wa mtoto.
Tuache yote haya. Ila Sopa, unajua unazungumzwa hapa mtaani kuhusu mkeo? Unayajua? Hilo mimi kama nakumegea. Huu sio umbea, hapa mimi kama nakumegea. Yaani mtaa mzima wote huu mke wako hawampendi. Kwanza ule utembeaji wake, alafu pili ni mavazi yake. Watu wanadai vipi? Mkeo kahaba, mkeo anajiuza. Hakuna mfanyabiashara anafanya biashara kwa staili ile, akitembea namna hii yani. Man, man, man. Kuna biashara staili hiyo? Hivyo unazilikaje?
Sijakuelewa una maana gani?
Yaani namaanisha vipi? Mke wako anapofanya biashara abadilishe ule mwendo. Ule mwendo anafanya makahaba. Kwani hawezi kuuza chakula bila kutembea vile? Au hawezi kufanya biashara bila kuvaa vile? Kwa nini anavaa vile? Na kwa nini atembee vile? Kama sio umalaya ni nini? Watu wanauliza, sio mimi. Wateja wa chakula ndio wananiuliza hivyo. Mimi kama nawakilisha tu. Ndio maana nikakufikishia kama rafiki yangu. Umelizika?
Wewe ni rafiki yangu wa miaka mingi sana. Alafu ni mwanangu sana. Wewe na hao maafisa wenzio wa umbea wa mtaani, waambie mnikome. Sawa? Sijawahi kukuvunjia heshima, sijawahi kukudharau kwenye maisha yangu yote. Sawa? Nakupenda mwanangu. Yaani bro, take care. Naomba jua mimi nakuheshimu. Sitaki haya mambo yako.
Usijitoe ufahamu. Swala la mke wako mimi linanihusu. Mimi si rafiki yako.
Bro, nakuheshimu. Oya, ngoja nipeleke nyumbani akanywe maziwa. Bana, maziwa eh?
Yes, ndo kazi uliyochagua bro. Sisi tunafanya kazi wewe unalea mtoto. Nenda bwana blaza.
Sasa wewe mtoto unaye wa kulea? Lea kwako basi kama unaye. Wewe Marvin?
Sijawahi kumuona mwanaume mpumbavu, mwanaume asiyokuwa na akili kama ujamaa. Yaani mwanamke bado barabarani anakutia aibu kwa uvaaji wake, bado unafurahia.
Ah, mama Maokoto huyo.
Ndio huyo kashafika.
Umemwona mama? Umemwona mama? Ah, hiyo kofia sasa, huu sio muda wake. Mke wangu pole na kazi.
Asante mume wangu. Za hapa.
Safi, vipi wewe?
Safi, mmeshindaje?
Ah, si tuko poa.
Akaja kusumbua aka.
Ah, atanisumbua wakati mimi ndo baba yake.
Niliwamisi.
Na siku tulikumisi. Sema nini? Vipi leo kazi?
Yaani biashara ilikuwa nzuri leo mume wangu.
Eh?
Yaani hata sijui nikuelezee.
Kwa hiyo utakuniambia maokoto kama yote.
Yaani maokoto kama yote.
Ah, wacha bwana we. Kama shilingi ngapi faida?
Yaani hapa kwa haraka haraka kama 100,000.
100,000 faida. Ah, asante, asante Hadija wangu. Ah, Hadija, yani wewe umeumbwa mimi, yani Mungu amekuleta kwangu anajua kabisa mimi Sopa napenda hela. Ndio maana nikaletewa Hadija. Na hiyo ni mpambanaji, unajua unachukua unachukua unaweka, maisha yanaendelea. Asante Mungu akunigea Hadija, asante. Ah, Mungu anipe nini mimi?
Bibi na wewe umezidi.
Sasa sikiza, tukubaliane kitu kimoja kwenye 100,000. Ya kwako po 70, yangu 30. Basi mamako amekuja na miela na unalia. Nyamaza bana we. Pole mke wangu na kazi jamani.
Asante.
Pole sana kipenzi. Naona simu kama inaita.
Halo. Sasa hizi.
Mambo.
Poa, mambo.
Mwema kwa. Naweza kupata oda.
Unaweza ukapata, niambie tu. Sijui unahitaji nini?
Sasa sikia, mimi nilikuwa na mazungumzo na wewe private. Naweza kukupata muda huu?
Sawa, unaweza ukanipata, naweza.
Wewe unakuja saa ngapi?
Tatizo nauli, yani kuja sio tatizo, nauli.
Nauli kama shilingi ngapi?
Yani kwenye hiyo Nauli hiyo uniwekee na ile ya mambo yangu, maana hapo nitakapokuja kukutana nawe kuna mambo yangu nitakuwa nimeyasitisha sitisha, kwa hiyo ni unifikirie kwa hilo.
Basi sikia, mimi nitakutumia 100,000.
Poa poa, tuma tu namba hiyo hiyo inapokea.
Haya, poa.
Haya.
Ngoja nikwambie kitu mke wangu, sawa? Dar es Salaam wajinga hawaishi na wajinga ndo wali wao. Unaelewa? Ka message mengi. Tulia bana, nitakutia kibao hicho. Ah, unanichanganya. Aha.
Imeingia.
Shilingi ngapi tu?
100,000.
Ha?
100,000.
100,000? Ah, sasa nisikilize vizuri, sawa?
Si hapo.
Hiyo laki, nyamaza tu nzuri. Basi,
Basi mwanangu basi.
Sasa sikiliza, sawa? Hiyo laki itume kwangu yote, maana sija karudisha, sawa? Alafu baada hapa akipiga simu usipokee. Sawa? Hebu twende ndani kwa alafu nionyeshe mtoto.
Wafundi, nimekupa kiatu changu kimetimiza wiki sasa. Leo siondoki baba. Nahitaji kiatu changu hapa.
Nisikilize Koka basi. Mbona unakuwa mkali? Mimi nilishakwambia kuna mwanafunzi hapa alileta begi. Ndio nikawa namshonea. Sio kama sikushonei. Nimekwambia nitakushonea. Kwani shida nini?
Fundi mambo.
Poa mrembo, niambie.
Safi mzima.
Mzima. Nini tena mbona una vitu vizuri tena amazing.
Leo vitu vipya, mambo ya udambwi udambwi nini?
Naona vitu amazing.
Amazing sana. Vipi nikuletee?
Basi unajua vitu vyangu mimi ninavyokulaga lakini.
Basi usiwaze.
Au sio?
Sawa, kazi njema. Kaka mambo.
Safi mambo.
Safi.
Safi.
Bye.
Hey, mwanangu. Kuna dada nimekuwa nikimuona kiasi anapita pita hapa. Anakaa wapi mwanangu?
Oya. Nisikilize sawa? Hichi kijiwe nimekitengeneza kwa ajili ya biashara zangu. Hiki sio kijiwe cha kutongoza wake za watu. Sawa? Tena koma. Kama umechoka kuja kupiga story katika kijiwe changu, naomba uondoke. Tafadhali.
Sasa bingwa, wataka kumaanisha kwamba watu wakipita hapa tusiwaulizie?
Nisikilize. Acha mazoea ya kijinga. Yule ni mke wa mtu. Sawa? Na tena usirudie.
Kwa sasa wanapita tusizungumze kaka.
Tuyaache yote hayo. Naomba niangalizie mara moja niende toilet hapo kama dakika 2.
Auntie, mama mdogo. Samahani mama, njoo mara moja.
Niambie.
Mambo mzima wewe?
Poa. Mzima.
Kaa mara moja.
Sawa, hamna shida.
Wow, umependeza.
Asante. Lakini na uzuri unachangia. Au unasemaje?
Na kweli. Sawa sasa. Samahani. Mimi naitwa Koka. Sio mwenzangu unaitwa nani?
Kwanza hapo kwenye Koka unaonekana mtamu kama jina lako.
Sawa sasa. Mimi na mambo mengi ya kuzungumza na wewe. Haitakuwa vizuri sana kuzungumzia mitaa hii. Sasa naomba namba ya simu.
Hapa kwenye namba sasa ndo nilikuwa napasubiri. Maana mimi nina mambo mengi kweli, lakini mimi nafanya delivery. Yaani chochote utakachohitaji muda wowote, wewe unipigie tu.
Kweli?
Kweli wewe unipigie.
Vipi?
Mshikaji, kumbe kuna nibania bure rafiki yangu. Demu mwenyewe mwepesi kishenzi afu kanielewa.
Oya. Sikiliza sawa? Mshike kiatu chako kwanza. Shika. Lakini naona unataka kunichanganya saizi wewe. Wewe unataka mimi kunichanganya. Kumbe unijui vizuri wewe. Wewe mimi unijui.
Sasa mimi nakuonyesha kama mimi mweu. Shika buku yako hii. Kuanzia leo, nisikilize, kuanzia leo sitaki nije kuone hapa kwenye kijiwe changu unaletea viatu vyako nikushonee. Mafundi wako wengi. Sepa.
Kwa hiyo ina maana kaka ndo umeamua kurudishia kabisa namna hii.
Sepa bwana, vipi mbona kunipotezea muda? Ondoka, sishakupa hela yako wewe, vipi wewe?
Sawa.
Wewe mweu nini? Unaona nichukuliaje wewe? Watu wengine wamekaa na watu hapo hapo. Hapo sisi tunafanya biashara, si hapa tunatongoza keza watu hapo.
Mambo
Safi, niambie.
safi za kwako.
Kwema.
Ndugu yangu nilisafiri. Kama ulikuwa unioni siku mbili tatu hizi, nilifiwa nile zangu huko kijijini.
Ah, ulifiwa. Okay.
Sasa ndo mida hii ya kupitia oda.
Ah, swala chakula eh? Ah, okay. Dada yangu, mimi sijawahi kuwa mnafiki. Na siku zote anayesema kweli ndiyo mpenzi wa Mungu. Si ndio eti eh? Bwana, kuna dada mmoja hapa mtaani. Huyu ni hatari. Huyu ni balaa. Huyu chakula chake ni hatari dadangu. Si watoto, si wazee. Wote wanamkimbilia yeye. Ukiagiza wali, nazi. Ukiagiza mboga, nazi. Hiyo chai ndio kabisa. Kwa hiyo dadangu, mimi labda cha kukushauri, ungebaki tu kijijini kwa ulipokutoka. Au kama utashindwa, dadangu, fanya biashara ya genge. Au utatoboa hapa mjini.
Hivi huyu dada ni nani aliyekuja kuniharibia biashara yangu? Maanake kila ninakopita kwa mteja wangu nasikia habari ni hizo hizo, sijui wali nazi, wali sijui nini. Jamani, hadi wewe kaja kuniharibia hadi huku.
Hiyo sio kazi yangu. Mimi kazi yangu kujua chakula chake anapika kina ubora kiasi gani. Au masuala ya kujua huyu ni nani, unani, mimi hayanihusu. Labda tu ukamuulize mwenyewe. Cha msingi zingatia haya nilokuambia. Huyu dada ni balaa na huyu dada ndio habari ya mjini kwa hapa mtaani. Upo nyonyo?
Lakini si unione huruma hata wewe ndugu yangu.
Huruma nini kwa mimi chakula?
Sasa mimi nitaishije mjini hapa jamani? Basi haya, mimi naenda.
Kwa nini ulikuja na mimi? Utarudi ulipotoka, shamba limevamiwa. Oh, nimefiwa. Kwani kufiwa issue? Umekufaa ngapi hapa?
Shem darling, mambo.
Alafu nishai kukataza. Mimi naitwa Toshi, wewe unaitwa Hadija. Hapo mambo ya shemu umetoka wapi?
Hasa kwa nini jamani sikuite Shem?
Hivi wewe si mke wa mtu wewe?
Ndiyo, kwani hujui?
Sasa inakuwaje mke wa mtu unakuwa unagawagawa namba kwa watu ambao wafahamu? Mtu umemkuta tu kijiweni kwangu kaja kushona kiatu, unamgaia namba, eh? Hivi Hadija, inawezekanaje hiyo?
Sasa fundi, kuna hatari gani hapo na wakati mimi namba ndo connection yangu? Si unajua biashara ninayoifanya jamani. Mimi nafanya delivery. Kwa hiyo namba ndo connection yangu.
Hilo mimi nalifahamu, lakini mtu mwingine unaweza ukampa namba asikuitie chakula akakuitia kwenye matumizi mengine. Wewe uone kama ni makosa hayo? Kwani kila mtu anachukua namba yako na kupigia simu anahitaji chakula? Kuna mtu mwingine anaweza akachukua namba yako kwa matumizi mengine na asikupigie simu kama anahitaji chakula. Hadija, elewa hilo. Binadamu sisi akili zetu tunazijua wenyewe.
Hilo bwana mimi hata sijali, na ninatoa namba yangu, najua tu ni kwa ajili ya kazi. Mtu akinipigia anataka chakula, anataka kufuliwa, anataka nini, mimi ndio hivyo. Ila sifikirii kama hayo yapo.
Basi sawa, anyway tuyaache. Unajua Hadija, msema kweli ndo mpenzi wa Mungu. Nadhani hilo linaeleweka. Unajua Hadija, siku zote ninapokuona unaletea chakula, unafanya hiki, unafanya hiki, mimi Hadija unanivuruga kiukweli yani. Yaani umetokea kunichanganya. Sometimes najiona kama crazy. Ila nashindwa tu kukwambia Hadija. Ombi langu kwako Hadija, mimi nimetokea kukupenda. Nahitaji uwe karibu yangu Hadija. Ninachokipata hapa tugawane. Au Hadija unasemaje? Nenda kanikae pembeni hapo.
Jamani wewe Toshi. Uko serious kweli unanitaka?
Nataka nidambue dambue.
Kweli kabisa?
Niko serious.
Wewe kunitaka mimi.
Mbona haiwezekani?
Haya basi sawa, ngoja tutaongea. Si unajua? Tutaongea. Hapa ngoja niwaishe hizi delivery, tutaongea.
Haina shida. Basi sawa, ulikuwa unadai shilingi ngapi vile?
3,000 tu.
Hii hapa. Hiyo change baki nayo tu. Utakunywa soda.
Kweli?
Tumia.
Na kifua chako kama Somali mwenyewe.
Hamna kawaida tu. Naua. Muda si mrefu naua. Huyu mimi naua huyu. Huyu naua. Naua huyu. Kaniambia poa kama Somali, naua.
Hey, kumbe upo.
Mimi nipo.
Mbona napiga simu zako upokei?
Simu nimeacha ndani kule ndio maana sijaisikia. Si unaona basi sina simu.
Yaani hadi nimefika hapa nimekata tamaa, maana nimepiga simu, nimepiga na kupiga tena. Haya, mimi ndo huyo nimefuata pesa zangu.
Kumbe umefuata pesa zako? Pesa ziko ndani, twende tukachukue.